Ndugu watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo ya siasa ambazo zinazidi kutokota katika taifa letu la Kenya. Kuna maandamano makali ambayo yameweza kutangazwa katika taifa letu la Kenya. Maandamano ya kwanza ni kutoka kwa Wakenya na maandamano ya pili ni kutoka kwa viongozi wa upinzani ambao wameweza kumpea Rais William Ruto makataa ya siku 7 endapo hataweza kushughulikia suala la ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya, wataitisha maandamano. Ninakuomba uweze kulike video, hivyo unakubali kazi ambayo ninaifanya. Wakenya waliweza kushtuka siku ya tarehe 14 ambayo ni jana ya siku ya Jumanne mwezi wa 4, baada ya serikali kuongeza mafuta mpaka 206. Diseli inauzwa 206, petroli inauzwa 206. Serikali inalaumu vita vya Iran na Israel na Marekani kama kichocheo ambacho kiliweza kuchochea wao wakaongeza bei ya mafuta. Lakini vile vile ninakumbuka kuna kipindi ambapo 2022, kipindi cha kampeni, vile vita vya Ukraine na Russia, mafuta yaliongeza bei. William Ruto akamlaumu Uhuru Kenyatta kwamba alikuwa anaongeza mafuta bei ili aweze kuunda pesa za kwenda nazo nyumbani. Sasa hivi Bwana Ruto yeye anaunda pesa za kupiga kampeni au vipi? Kitu ambacho kinaghadhabisha wananchi wa Kenya. Itawezekanaje Uganda ambayo ni landlocked country, the country that depends Kenya for them to get fuel, how comes the fuel prices in Uganda are lower than Kenya? Unajua mafuta ya Uganda ya petroli na diseli yanapitia Kenya, yanapitia kwenye reli za Kenya yakielekea Uganda, kwa sababu wao hawana ocean. So mafuta yao yanafika Mombasa, kuniradhi, Mombasa, yanafika Mombasa, yanakuwa offloaded, kisha yanawekwa kwenye gari moshi, yanapelekwa Uganda. Lakini cha kushangaza, Uganda mafuta ni bei rahisi, Tanzania mafuta ni bei rahisi kushinda Kenya. Kwa nini? It is because the cartels William Ruto is rearing in the Ministry of Energy, wao ndio wanafanya mafuta yanaendelea kuongezeka bei katika taifa letu la Kenya. President Ruto is one of those cartels ambao wanatuongezea bei ya mafuta bei. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa sababu ukiweza kuangalia hapo, mpenzi mtazamaji, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii aswa Twitter, kile ambacho kina trend number 1 ni reject fuel prices, tukatae fuel prices, na wameita maandamano kuanzia tarehe 24 Aprili. Na ukiweza kuangalia hapo, moja ya bango ni reject fuel prices. Bango lingine, mpenzi mtazamaji, likasema kwamba William Ruto must go, reject fuel prices. Unajua kipindi ambapo mafuta yameweza kuongeza bei, mpenzi mtazamaji, tayari vituo vya kuuza mafuta ya petroli na diseli wao waliongeza asubuhi na mapema prices za hayo mafuta. Sijui kama unanielewa. Kampuni mbalimbali za matatu tayari zimeweza kufanya nini?
zimeweza kuongeza bei ya usafiri. Mfano, kuna hii kampuni ya Enacoach. Enacoach hii yenye tunapanda kuelekea Nairobi, wao wameweza kuongeza 200. Unajua, kwa wale wa Kisii ambao mnapanda gari kutoka Kisii kuelekea Nairobi, tumekuwa tukienda kuelekea Nairobi na shilingi 1500. Sasa wameongeza 200 juu. Sasa hivi ukitoka Kisii kuelekea Nairobi au kutoka Nairobi kuelekea Narok ni 1700, upende usipende. Ukipitia ruti ya Nakuru ni 1800. Kutoka Nairobi mpaka Mombasa, Enacoach wameongeza mpaka 2000. Kisii to Kisumu 700, mahala ambapo tulikuwa tunaenda na 500. Mombasa, Kisumu to Mombasa or Kisii to Mombasa 3000. Sasa huu ndio ubaya wa kuongeza bei mafuta. Na ninakumbuka kipindi kimoja William Ruto aliweza kuuliza Uhuru Kenyatta, itawezekanaje mafuta Kenya ni bei kubwa, lakini Uganda ambayo mafuta yanapitia Kenya ni bei rahisi? And we are asking William Ruto the same question. Itawezekanaje Uganda ambao ni landlocked country mafuta yake yanapita Kenya, lakini Kenya mafuta yako juu, Uganda ambao mafuta yake yanapita Kenya ni bei rahisi?
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crisis that is there in the country and the monopolies that have taken our fuel and economic sector captive.
Gachagua has given William Ruto a 7-day ultimatum. Maandamano makali yaitwe. A total shutdown. Kulingana na Gachagua, amemwambia Bwana Ruto aite spika wa bunge la kitaifa, waitishe mkutano wa dharura waweze kuzungumzia swala la mafuta. Wasipozungumzia, maandamano yataitishwa na opposition. William Ruto aliwadanganya Wakenya kipindi cha kampeni. Kenyans thought that William Ruto is an angel. Little did they know that William Ruto is a conman. He was a conman and he is a conman. Itawezekanaje uweze kuambia Uhuru Kenyatta kwamba vita vya Ukraine na Russia haviwezi vikaongeza mafuta bei, lakini sasa hivi yeye anataka tuamini kwamba vita vya Iran, Israel na Amerika ndivyo vimesababisha mafuta yameenda juu. Now they have started comparing the fuel prices in America and Kenya. What kind of reasoning is that?
Mr. William Ruto, leave being on top of the vehicles as you have always done to lecture the people of Kenya. You must now make hard decisions for the future. Mr. William, This is the time Kenyans are demanding that you immediately stop living your dream and utopia and face reality and put Wanjiku first. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. 1, to cancel the so-called government-to-government petroleum framework, as it involves hard-picked oil marketing companies that represent the William Ruto interests. In any case, the commercial frameworks between William Ruto and private international companies. We want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. So there is nothing like government to government deal. It is government to William Ruto proxies and companies.
President Ruto must stop this conmanship. These are conmanship. These are con games. Mahala ambapo nataka tuamini kwamba vita vya Iran, Israel na Amerika ndivyo vilisababisha mafuta ya kuongeza bei. Ndiyo inaweza ikawa, sijakataa, lakini haiwezi kaongeza kwa shilingi 40. These people are the one who are benefiting. They are milking Kenyans from petroleum products. Cha kushangaza, tuko na mafuta yetu kutoka upande wa Turkana, na William Ruto ndiye aliweza kununua ile kampuni ya Turkana. So he is the one selling petroleum products to Kenyans. Kipindi ambapo umeongeza bei ya petroli, bei ya diseli, mpenzi mtazamaji, kila kitu katika taifa letu la Kenya kinaongeza bei. Sukari itaongeza bei kwa sababu mafuta ndiyo yanatumika kuweza kusafirisha sukari mpaka kwa consumers. Unga utaongeza bei, bei ya mafuta itaongeza bei, au ukipenda mafuta ya kupikia yataongeza bei. In general, kila kitu kitaongeza bei, even the cement itaongeza bei. Mfuko wa simiti ambao Wakenya wananunua 850 or 900, it might even go to 1000, kwa sababu viongozi wako ambao wanataka tamaa ama ambao wako na tamaa wanatuongezea bei za mafuta ili wao waweze kuunda faida. Unajua kitu ambacho hii serikali haijui? Huu mpango wa G2G ndio ulisababisha maandamano ya 2024 yakatokea, Gen Z wakaandamana. Na wasipochunga the kind of the prices ambazo wanaongeza katika taifa letu la Kenya zitafanya wananchi waweze kuandamana tena. Hatuwezi tukavumilia viongozi wao wakiunda pesa huku wakitukamua, alafu sasa wanataka kutuambia sijui waliweza ku reduce subsidy, sijui they subsidized the fuel, sijui waliweza ku reduce VAT. What kind of VAT ambao waliweza ku reduce? Kipindi ambapo William Ruto aliingia mamlakani, the VAT on fuel ilikuwa 8%. Akaingia mamlakani akaongeza up to 16%. Amereduce 3%, imeingia 13%. Sasa ni reduction gani ambayo ameweza kutufanyia hapo? William Ruto is a president who creates the problem and pretends to be solving that problem. I don't know what is your take.